Maeneo manne yanayochochea mzozo wa Israel na Palestina. Shambulio lililoanzishwa na Hamas dhidi ya Israeli tarehe 7 Oktoba lilikuwa kubwa na limekuja ghafla, lakini limetokea kutokana na miongo kadhaa ya mvutano kati ya Waisraeli na Wapalestina. Hamas inasema kuna sababu kadhaa nyuma za shambulio hilo. Kwa miaka mingi Israeli na Palestina zimekuwa katika mzozo, maeneo manne ambayo yanafanya mzozo huo uzidi kuwa mkali. 1. Gaza. Kukatika kwa umeme hutokea kila siku katika ukingo wa Gaza. Ukanda wa Gaza una urefu wa kilomita 41 na upana wa kilomita 10 na unapatikana kati ya Israeli, Misri na bara ya Mediterania. Ni makazi ya takriban watu milioni 2.3. Ni eneo lenye msongamano mkubwa zaidi wa watu duniani. Takriban asilimia 80 ya wakazi wa Gaza wanategemea misaada ya kimataifa kulingana na Umoja wa Mataifa, na takriban watu milioni 1 wanategemea msaada wa chakula kwa kila siku. Hii ina maana kwamba maisha kila siku ya watu wanaoishi huko ni magumu. Na kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa mwaka 2021, umeme hupatikana Gaza kwa masaa 13 tu kwa siku. Shirika la Afya Duniani linasema kila mtu atahitaji lita 100 za maji kwa siku kwa ajili ya kunywa, kuosha, kupika na kuoga, wakati wastani wa matumizi ya maji Gaza ni lita 88 kwa mtu. Israeli inadhibiti anga ya Gaza na ukanda wake wa pwani na imeweka vikwazo kwa bidhaa zinazoruhusiwa kuingia na kutoka kupitia vivuko vya mpaka wake. Kadhalika, Misri inadhibiti kinachoingia na kutoka katika mpaka wake na Gaza kwa sababu za kiusalama. Katika kukabiliana na shambulio la weekend, serikali ya Israeli imetangaza kuizingira Gaza na kuzuia upatikanaji wa chakula, maji na mafuta. Gaza imekuwa chini ya udhibiti wa Hamas tangu mwaka 2007. Wanamgambo hao waliwafukuza wanajeshi waliokuwa watiifu kwa mamlaka iliyokuwa ikitawala wakati huo ya Palestina. Mwaka 2014, kufuatia mzozo mfupi na Hamas, Israeli ilitangaza kulitenga eneo la Gaza ili kujilinda kutokana na mashambulizi ya roketi na uvamizi wa wanamgambo. Pili, tuangalie msikiti wa Al-Aqsa. Msikiti wa Al-Aqsa ni moja ya eneo takatifu katika Uislamu. Msikiti wa Al-Aqsa kwa muda mrefu umekuwa chanzo cha mvutano kati ya Waisraeli na Wapalestina huko Jerusalem Mashariki. Katika rekodi ya sauti iliyotolewa wakati wa shambulio la hivi sasa, Muhammad Al-Daif, kamanda wa tawi la kijeshi la Hamas Brigade Al-Qassam, alisema mapigano hayo yamekuja kujibu kile alichokiita mashambulio ya kila siku dhidi ya Al-Aqsa na Waisraeli ambao humtukana mtume wetu ndani ya msikiti wa Al-Aqsa. Mwisho kunukuu. Katika miaka ya hivi karibuni, wahafidhina wa Israeli wameongeza ziara zao kwenye eneo la misikiti, jambo ambalo limewatia wasiwasi wa Palestina. Msikiti huo mara nyingi hushuhudia mapigano kati ya waumini wa Kipalestina na vikosi vya usalama vya Israeli. Aprili mwaka jana, polisi wa Israeli walivamia msikiti huo kwa kutumia maguruneti na risasi za mpira baada ya mzozo kuhusu shughuli za kidini. 2021, uvamizi wa Israeli ulizusha mzozo mkubwa wa siku 11 kati ya Israeli na Hamas. Osama Hamdan, mwakilishi mkuu wa Hamas nchini Lebanon, alipata kunukuliwa akisema kwamba walikuwa na wasiwasi kuhusu nia ya serikali ya Israeli juu ya eneo hilo, akisema mabadiliko yoyote yatamaanisha kuvuka mstari mwekundu. Makazi ya walowezi. Makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika maeneo yanayozozaniwa ni chanzo cha mvutano wa Israeli na Palestina. Tangu Israeli iikalie kwa mabavu ardhi ya Palestina baada ya vita vya mwaka 1967, idadi ya makazi ya walowezi wa Kiyahudi yameendelea kuongezeka na Umoja wa Mataifa unakadiria takriban Wayahudi 700,000 wanaishi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu hadi 2022. Umoja wa Mataifa na nchi nyingi zinachukua makazi yayo kuwa haramu chini ya sheria za kimataifa, ingawa Israeli haikubaliani na hilo. Mwaka huu kumekuwa na ongezeko la ghasia zinazofanywa na walowezi wa Israeli wenye itikadi kali dhidi ya raia wa Kipalestina katika Ukingo Magharibi, huku matukio zaidi ya 100 yakiripotiwa kila mwezi kwa mujibu wa Umoja Mataifa. Kulingana na Osama Hamdan wa Hamas, wa Palestina wanahofu Israeli inapanga kuwafukuza kutoka Ukingo wa Magharibi. Mahusiano ya Waarabu na Israeli. Israeli inadumisha uhusiano wa kidiplomasia na majirani zake Wawili wa Kiarabu, Misri na Jordan, baada ya kusaini mikataba ya amani ya 1979 na 1994. Lakini katika miaka hivi karibuni imefungua mazungumzo na nchi nyingine za kikanda kama vile Falme za Kiarabu. Septemba iliyopita, mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman aliiambia runinga ya Fox News ya Marekani nchi yake inapiga hatua kila siku kurekebisha uhusiano na Israeli. Ingawa Saudi Arabia hapo awali ilieleza makubaliano yoyote yatahitaji maendeleo kuelekea kuanzishwa kwa taifa la Palestina, Hamas inapinga hatua hiyo, ikisema kurekebisha uhusiano na Israeli kutapunguza shinikizo la kutambua madai ya Wapalestina. Katika hotuba ya televisheni Oktoba 7, Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas, alikosoa nchi za Kiarabu kuchukua msimamo wa maridhiano na taifa la Kiyahudi. Alisema mikataba yote ya ushirikiano ambayo mataifa hayo yamesaini na Israeli hayawezi kutatua mzozo huu. Wafahamu MUSTA'RIBEEN, kikosi maalum cha Israeli ambao hujifanya ni Wapalestina kisha kuwakamata Wapalestina halisi. Israeli ina vikosi mbalimbali maalum ambavyo vinahusika na operesheni za kiusalama katika maeneo yake na kwenye sehemu zinazokaliwa za ukanda wa Gaza na West Bank. Kati ya vikosi hivyo hakuna kinachoogopwa sana kuliko kikosi sugu kwa jina la MUSTA'RIBEEN. Kikosi hiki wakati mwingi huvalia kama Wapalestina na hata wanachama wake wanazungumza kama Wapalestina na kufanya mambo yote kuonekana kama Wapalestina. Wakati wa maandamano, wanachama wa kikosi hiki huwa upande wa waandamanaji na hata kuwarushia mawe wanajeshi wa Israeli na kutoa kauli za kuikashifu Israeli. Nyuso zao hufunikwa na balaklava, lakini mbinu hiyo huwa ya kuwahadaa Wapalestina kujiunga na maandamano, na pindi wanapokaribia wanajeshi wa Israeli, kundi hili ghafla linawageukia waandamanaji wengine wa Palestina, wakifyatua risasi hewani kutumia bunduki ambazo huwa zimefichwa chini ya mashati yao na kuwakamata wale walio karibu nao. Kisha jeshi hufika na kuendelea kuwakamata Wapalestina wanaohusika katika maandamano hayo. Wakati waandamanaji wengine wanapotawanyika, wao hupiga kelele na kutoa neno moja kama onyo kwa wengine, MUSTA'RIBEEN! Na hiyo huwa ishara ya kwamba kikosi hicho maalum cha Israeli kipo ndani yao na tayari kinafanya operation. Wanafanya kila kitu kama Waarabu. MUSTA'RIBEEN au Mr. Arvim kwa Kiebrania ni neno ambalo limetokana na Kiarabu Mustarib, au mtu anayejua lugha ya Kiarabu na utamaduni. Katika suala la usalama la Israeli, neno hilo linaashiria vikosi vya usalama vinavyojifanya kama Waarabu na kutekeleza misheni katikati ya jamii za Wapalestina au nchi nyingine za Kiarabu. Majasusi hao wanapewa mafunzo mazito na katika shughuli zinazohusu maeneo yanayokaliwa wanafundishwa kufikiria na kutenda kama Mpalestina. Kazi yao kubwa, kulingana na mtaalamu wa masuala ya Israeli Antoine Shalhat, ni pamoja na kukusanya habari za ujasusi, kuwakamata Wapalestina na machoni mwao operation za kupambana na ugaidi. Anasema kitengo cha kwanza cha MUSTA'RIBEEN kilianzishwa mwaka 1924 kabla ya taifa la Israeli kuanza hadi 1950. Shalhat alisema kitengo hiki kilikuwa sehemu ya Palmach, kundi la wanamgambo wa Haganah ambao baadaye waliunda sehemu kubwa ya jeshi la Israeli. Mengi hayajulikani kuhusu kikosi hicho kwa sababu wanafanya kazi kwa siri. Aliongeza, jeshi la Israeli huvunja vitengo hivi mara tatu tu kazi yao inapojulikana na kuunda vipya kuchukua nafasi zao. Maajenti lazima wazungumze Kiarabu kana kwamba ni lugha yao mama. Shalhat alisema wanasoma kozi ya lahaja za Palestine na lafudhi za Kiarabu kulingana na nchi gani ya Kiarabu wanayofanya kazi kama vile Yemen au Tunisia. Kozi hizi huchukua kati ya miezi 4 hadi 6 na zinajumuisha jinsi ya kutekeleza mila na mazoea ya kidini kama vile kufunga na kuomba. Maajenti hutumia vipodozi na wigi ili kujificha, lakini huchaguliwa kulingana na jinsi sura zao na maumbile yao yanavyofanana na nyuso za Waarabu. Kwa ujumla, mafunzo yanaweza kuchukua hadi miezi 15 na inajumuisha mafunzo kuhusu mapigano na kazi kama kuendesha gari na kupiga picha, jinsi ya kuzunguka katika mazingira ya Wapalestina waliojaa na mafunzo ya silaha. Mwisho. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.